Nabii Oliver, dada wajibu, ana majibu ya maswali yako.
Bwana Yesu asifiwe. Nataka niseme na wewe ujumbe mfupi asubuhi ya leo ya kwamba Mungu atafanya njia mahali ambapo hapana njia. Mara zote mwanadamu anapokuwa amefika mwisho wa kufikiri kwake, wa kuwaza kwake, wa kutenda kwake, Mungu huwa anajitokeza. Alijitokeza wakati ambapo Musa alikuwa ameshafika mwisho, na anamwambia inua fimbo uitupe chini, na ile fimbo ikageuka kuwa ikafanya miujiza. Kuna wakati Musa aliupiga mwamba na maji yakatoka. Kuna wakati ambao Hana alisubiri mtoto kwa kipindi kirefu, lakini alipochukua hatua ya imani ya kujua Mungu atafanya njia, alipata mtoto, tena mtoto wa ajabu. Asubuhi ya leo nina ujumbe kwako. Amini tu ya kwamba Mungu atafanya njia, utashinda hiyo kesi. Mungu atafanya njia, watoto wako watasoma. Mungu atafanya njia, utamaliza nyumba. Mungu atafanya njia, utapata kazi. Mungu atafanya njia, utalipwa fedha unazozidai. Mungu atafanya njia, atakuponya magonjwa. Maana tangu awali Mungu alifanya njia. Katika kile kitabu cha Isaya sura 43 na ule mstari wa 18 anasema, maandiko yanasema, msiyakumbuke mambo ya kwanza wala msiyatafakari mambo ya zamani. Tazama, nitatenda jambo jipya, sasa litachipuka. Je, hamtaijua sasa? Nitafanya njia hata jangwani na mito ya maji nyikani. Wanyama wa kondeni wataheshimu, na mbweha pia na mbuni, kwa sababu nimewapa maji jangwani na mito nyikani. Kuna mtu unanitazama, unapitia wakati mgumu sana, hata chakula kupata ni shida. Nataka nikuhakikishie, mara zote Yesu alipotokea miujiza ilitendeka. Bwana atafanya njia, usiwe na hofu, mtu wa Mungu. Alimtokea Daudi wakati ambao Daudi amechoka. Ili Mungu afanye njia, usilale usingizi. Unapotulia pasipokuwa na kitu cha kufanya, pasipo kumkumbusha Mungu, majaribu yatakuja. Wakati tu ambapo Daudi akwenda vitani, alizini. Bwana Yesu asifiwe. Simama na Mungu mpaka jambo litokee. Simama na Mungu mpaka jambo litokee. Mungu ni Mungu wa maagano. Mungu atakuvusha. Kuna wakati watu walikwenda kuvua samaki, walivua usiku kucha na hawakupata kitu, lakini kwa neno la Yesu Kristo walivua samaki na walipata samaki wengi. Niko hapa nikutamkie ushindi. Niko hapa nikuambia ya kwamba Mungu akuwazii kama ambavyo wewe unawaza. Nina habari njema kwako ya kwamba ndoa yako haitaendelea katika hiyo migogoro. Hata kama wewe ni mjane, bado Mungu ni baba wa wajane. Hata kama wewe ni yatima, hata kama kila kazi unayoifanya haiendi, mkumbushe yeye, ukijua ni Mungu ambaye anafanya njia mahali ambapo hapana njia. Alifanya njia, anasema nitakutoa jangwani. Umekaa jangwani kwa kipindi kirefu, hauna kazi, hauna amani. Bwana atafanya njia. Biblia inasema katika kile kitabu cha Isaya 59, anasema sikio lake sio zito hata asiweze kusikia. Kuna vitu vimetokea kati yako wewe na Mungu na unaona mambo hayako sawa. Nataka nikwambie Bwana anaenda kufanya njia mahali ambapo hakuna njia. Amini tu. Ili Mungu afanye njia, kubali kuwa na roho ya unyenyekevu. Amini ishara na miujiza ambayo Mungu amekuwa akiifanya katika maisha yako. Nina uhakika nazungumza na mtu ambaye umetetewa na Mungu tangu utoto wako, na hata sasa ninayo habari njema ya kwamba bado Mungu atajitokeza kwako. Amini neno la Mungu. Mungu ni Mungu anayeshindia wanadamu vita.
Kuna vita gani katika maisha yako? Alijitokeza jangwani na wale watu wakanywa maji wakafurahi. Bado Mungu amekupa nafasi nyingine. Anataka ninaona ukiwa unakaa kivulini tena. Ninaona Mungu akikupa kazi nyingine tena. Ninaona Mungu akiinua afya yako tena. Na ninaona pia Mungu akituma watu tena katika maisha yako. Maana anasema nitakupa njia mahali ambako hapana njia. Umefika mwisho, mwana wa Mungu. You are not the first one. Kuna wakati Yesu alikutana na vita, shetani anamjaribu. Alikuwa na njaa, alikuwa katika mfungo. Anamwambia ikiwa wewe ni mwana wa Mungu, geuza mawe hawa yawe mkate ule. Lakini Yesu alimshinda shetani kwa neno la Mungu. Amini neno la Mungu, liishi neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Tunaye Roho Mtakatifu, kiongozi na mwalimu kila wakati. Achana na watu, tamani kuisikiliza ile instinct ya ndani ya roho yako. Mungu huwa anasema na kila mwanadamu, hasa unapoamua kumwamini. Usiwe na hofu. Bwana Yesu asifiwe. Shughulikia tabia yako. Kuna mtu unanitazama, una hasira, huwezi kusamehe na umeshindwa kusamehe. Bado Bwana anafanya njia mahali ambapo hapana njia katika maisha yako. Wale wale watu ambao tabia yako ilisababisha wakaondoka, naona Mungu akiwarejesha. Naomba Mungu alete watu watakaokuwa faraja na jibu la kufariji moyo wako. Nazungumza na watu ambao shetani ameakalia maisha yako, una umasikini wa kutisha, umeomba, umefunga, umefanya kila kitu na bado hakuna kitu chochote. Liamini neno la Mungu, kaa katika mafundisho ya Mungu, toa zaka na sadaka, uwe mwaminifu. Mungu anaenda kutenda kwa watu ambao ni waaminifu. Kataa dhambi na uovu. Danieli alikataa kula vyakula kwenye nyumba ya mfalme kwa sababu ya kulinda hali yake ya ndani. Hali yako ya ndani itaruhusu muujiza utendeke. Kuna mwanamke alitokwa na damu kwa miaka 12 na aliponuia moyoni mwake ya kwamba anataka kuponywa, hakuangalia mazingira. Naona Mungu akiondoa mazingira magumu katika maisha yako na akifanya njia. Usithamini sana chakula. Chakula ni kizuri, lakini chakula kinaua roho. Biblia inasema vyakula vinadhoofisha nguvu za kiroho. Jipe siku 2 za kuweza kuvaa, za kuweza kufunga ukimtafuta Mungu. Usitoe siri ya Mungu ya maisha yako kwa adui. Samson alimwamini Delila. Najua kuna watu ambao wewe unawaamini na unawaeleza kila kitu. Hebu badilisha mtazamo wako. Mungu anataka kufanya njia mahali ambapo hapana njia. Naona watu ambao ulifika mwisho, Bwana anajitokeza katika maisha yako. Kama wewe ni mtoto wa Mungu, unatakiwa uishi uungu, unatakiwa uishi kama Mungu. Maandiko yanasema, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa pekee, ili kila atakayemwamini asipotee. Hautopotea mwana wa Mungu kama umechagua msaada wako ni Mungu. Biblia inasema Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Mi naona Mungu akiweka tena kitu katika maisha yako, akiweka fedha tena, akirejesha utajiri tena, ukilima na ukivuna tena. Mwangalie Yesu msalabani na umtegemee yeye. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wakati ambapo Yesu alikutana na watu ambao wamekata tamaa, wanaona mlima. Na ukisoma kitabu cha Marko 11 mstari ule wa 22, Yesu akajibu akawaambia, mwaminini Mungu. Amini nawaambia, yeyote atakayeuambia mlima huu ng'oka ukatupwe baharini, wala asione shaka moyoni mwake, ila aamini ya kwamba hayo yasemayo yatakuwa yake. Mungu anaenda kufanya njia, lakini anataka uone tatizo lilo nalo ni dogo mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anaenda kufanya njia, lakini anataka uone majaribu ulio nayo mengine yalikuwa ni kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Naona Yesu akienda kufanya njia katika maisha yako. Pokea hiyo neema. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia Mungu anataka uwape watu vitu. Luka Sita anasema wapeni watu vitu nanyi mtapewa kipimo cha kujaa, kushindiliwa na kusukwasukwa hata kumwagika, ndicho watu watakachowapimia vifuani mwenu, kwa kuwa kipimo kila mpimiwacho ndicho mtakachopimiwa. Watendee watu mema ili afanye njia, wasaidie wengine, waombee wengine. Kuna watu hawawezekaniki, lakini naona Bwana akikupa njia na kukupatanisha na maadui zako. Pokea neema ya Mungu ukaishi. Anafanya njia, hatokuacha ufe kifo cha ghafla, hatoruhusu misiba iendelee katika nyumba yako na umaskini. Amani ya Kristo tawale ndani ya moyo wako. Shalom, shalom.
Nabii Oliver, dada wa Jibu, ana majibu ya maswali yako.